Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Najua unafahamu habari kuhusiana na moto ambao umewaka kweli kweli huko nchini Marekani, katika jiji la Los Angeles, pembezoni kabisa. Moto huu umezua mabalaa makubwa kweli kweli na kuunguza nyumba za watu wengi. Malaki ya watu wamekosa makazi na kusababisha hasara kubwa sana nchini Marekani. Lakini kuna moja ya habari ambayo ina trend hivi sasa katika mtandao wa X ama Twitter kwa zamani kuhusiana na nyumba moja ambayo imeonekana yenyewe haijaungua. Habari hii imekuwa ikisambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi tutakwenda kuangaza, je, habari hii ina ukweli kiasi gani na nyumba hii ni ya nani? Utafahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Kwenye majanga ya moto, ulimwengu washangazwa baada ya nyumba zote katika mtaa huo kuungua ikiwemo majirani zao, kasoro nyumba ya mzee mmoja Mkristo ambaye hajaguswa hata na moto. Hapa ni nyumbani kwa huyo mzee. Ukitazama hapa kuna nyumba nyingi sana ambazo zimeungua, lakini yeye nyumba yake ipo hivyo hivyo, kwa maana haijaungua kwa namna yoyote ile. Cheki jinsi ambavyo ilivyo nyumba hii. Hii ni habari ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa watu wamekuwa wanajiuliza, je, kutokana na mzee huyu kuwa Mkristo na kuamini sana katika Mungu ndiyo maana nyumba hii haijaguswa na moto, au hii imetengenezwa hii picha kwa kutumia AI, Artificial Intelligence ndio imetengeneza hii picha, nyumba hii haijaguswa kweli na moto. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, ukitazama vizuri kabisa utaona kwamba nyumba zingine zote za majirani zimeungua kasoro nyumba ya mzee huyu. Sasa basi, wewe unasimama katika msimamo upi? Ni kweli mzee huyu Mkristo nyumba yake haijaungua kama ambavyo inaonekana hapa, ama picha hii imetengenezwa na AI? Japo story kubwa inasema kwamba nyumba ya mzee huyu haijaungua kabisa kutokana na moto ambao umeunguza nyumba zote za majirani kasoro nyumba yake, na ni Mkristo thabiti. Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.